Ya Sudani sasa weekend hii kwenda kukamilisha kwenye mzunguko wa pili wa raundi hii, matumaini yako ni yapi?
Matumaini yangu mimi tutapindua meza na 100%.
Kweli?
Ni 100% tutapindua meza. Jamaa weupe
Jamaa nao pale kwao so wadogo,
hawajawahi kushinda pale hata goli 3 bila wale jamaa kwao pale. Umeona? Alafu ukiangalia na sisi kodi yetu ile bila kuto kufungwa kwenye mashindano tunaiendeleza. Sisi kule hatufungwi. Tunaenda kule sisi hatufungwi. Tunaenda kupindua meza, nina uhakika. Kwa sababu hawa wachezaji tushawa challenge vya kutosha. Wanaenda kupindua meza kule. Na uhakika.
wanajua kwamba wana kitu gani wanapaswa kwenda kukifanya.
Yaani sasa hivi kuna kitu wamekibeba kwenye mioyo yao ambacho yani wanatamani ile mechi hata tucheze tena leo. Meza inapinduka. Tuombe Mungu, tuombe uzima.
Kwa safari ya kwenda kule Sudani Khartoum, basi mambo yanakwenda kumalizika Khartoum.
Tunaenda kumaliza kule kila usafi.
Sasa kama Al Hilal tu hawa katika nafasi, maanake tunajua baada ya hapa mnaingia makundi, mnakwenda kukutana na wengine wazito zaidi ya hawa. Si kwamba tu safari itakuwa kule mnakwenda mnakutana na mzigo mzito,
Hamna, hii hatua ndo inakuwa ngumu sana kuliko hatua yoyote.
sababu ni ya mtoano.
Kwa sababu hii ni mtoano, ukipigwa nyumbani. Umeona? Kwa hiyo unapoenda kwenye makundi unaangalia point. Kwa hiyo kama tulikuwa tumeshakosa toka mwanzo kwenye hizi mechi za katikati uwanja nyumbani tujochezea hatujatumia vizuri, tukishaingia hatua makundi tunaangalia point. Tuna uhakika taifa tunazipata point 9. Tunatafuta timu yoyote ambayo, yani si lengo kwamba hatutaki kupoteza. Tutatafuta timu yoyote tupate pointi 2 tu ugenini, 2 3. Tukija kupata pointi 9 hapa nyumbani, sisi tumemaliza kazi.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha mapema sana. Ila wachezaji nina uhakika wanaenda kupindua meza kule, akina Bernard Morrison nilivyowataja, kama nilivyowataja siku ile ile, akina Bernard Morrison, akina Aziz Ki wanaenda kupindua meza kule kibabe, nina uhakika.
Mchezaji gani ambaye mwalimu Nabi akumpa nafasi ambaye wewe unaamini kwamba ni moja ya wachezaji ambao vuta ni kuvute, leta ni lete, anaumwa kuifanya Yanga ifanye vizuri, anaumwa kuipambania Yanga? Kwa hiyo lazima mwalimu aangalie namna gani ambavyo anaweza kumpa nafasi, na akimpa nafasi lazima atafanya vizuri.
Kwanza kwenye ile mechi nilitamani sana Sure Boy yani aanze au kipindi cha pili aingie, kwa sababu si kipindi cha pili kidogo tuliruzi pale katikati. Kwa hiyo kumwanzisha Aziz Ki na Faisali kuna kama kuna ruzi fulani hivi. Yaani tunaruzi sana wakianzishaga watu wawili. Kwa hiyo kati ya mmoja pale akiwa angetokea hata sabu afu aanze Sure Boy pale katikati. Umeona, kwa sababu mimi sio mtaalamu sana wa mpira, sijasomea hayo mambo, lakini kwa uelewa wangu naona kama Aziz Ki na Aucho kwenye kukaba kama kidogo hawako vizuri sana hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kiungo ambaye anaweza kwenda kukaba pale katikati, alafu tulikuwa tunahitaji tena kiungo ambaye anaweza kuchezesha na kufungua. Umeona, kwa sababu tunafanya makosa au kama sisi tulikuwa tunashambuliwa, kuna baadhi ya wachezaji unakuta wamesimama. Umeona? Ndio pale tunaporudi kwamba kujituma. Kwa sababu kucheza yote anacheza. Yaani kucheza mpira yote anacheza. Tunaona akina Kibu wanacheza. Sawa? Akina Fili wanacheza.
Mwandama Kibu
Mchezaji wetu wa Taifa Stars tunaona wote wanacheza. Kwa hiyo kwenye kucheza yote anaweza kucheza. Tunakuja ile kwenye kujiongeza uwezo wa mchezaji. Umeona? Simba hawana combination yoyote sasa hivi kwenye mpira, lakini wanapata matokeo kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Wakishaingia wanabadilika, wanajituma, wanapambana. Unakuta mtu anaingia kambani, hawategemei striker. Kwenye magoli ambao amefunga sasa hivi Simba ukiangalia striker sidhani kama amefunga. Wanamtegemea Fili anatoka sijui namba 10 namba ngapi ndio anafunga. Umeona? Hakuna ile striker kusimama moja kwa moja. Hii yote kwa sababu wanajituma, wanapambana. Umeona? Kwa hiyo wanaleta mabadiliko wakiwa wanacheza klabu bingwa na ligi. Kwenye ligi kuu mimi sina pressure nao. Kuwagaragaza nitawagaragaza tu mwanzo mwisho tarehe 23.
awe
Ila sisi hatujasajili kwa sababu ya kuwafunga Simba. Ndio kinachotuumiza hicho. Hata sasa hivi tukipita mtaani tunaambiwa kwamba sisi tumesajili kwa sababu ya kuwafunga Simba. Sisi Simba mwembe wetu wa uani, kumfunga sisi kawaida, tutamfunga sana mpaka hata mara 200. Lakini sisi huko tushatoka sasa hivi, lengo letu sisi klabu bingwa, tufike mbali.
vizuri, mjitangaze.
Yaani sisi lengo sasa hivi tujitangaze, kwa sababu watu washatia mizigo yao pale. Lengo sisi tujitangaze, tufike mbali. Gari bi mwanaume ametia mzigo pale, anatakiwa arudishe hela zake.
Ali, tukiendelea hapo hapo, umetazama namna ambavyo Simba wamecheza mechi, umeionaje Simba? Wanawa inspire kiasi gani kuona kile wanachokifanya na ninyi inawavutia kutamani walau siku moja timu yenu nanyi ifikie katika mazingira kama yale,
Sio kwamba tumevutiwa sisi na uchezaji wa Simba. Yaani wachezaji wa Yanga sio kwamba wamevutiwa na uchezaji wa Simba. Na hatutaki kufanya kama Simba.
lakini hawa inspire.
Tunataka kufanya zaidi.
ya wanavyofanya wao. Sawa. Ila tukisema tuwaige wao, ina maana na sisi tutaishia robo pale pale. Umeona? Kwa hiyo sisi tunataka tufanye zaidi wanavyofanya wao. Umeona? Tuvuke pale kwenye hatua makundi kwenye robo, tuvuke pale. Na hata wachezaji hata ukiangalia waliokuja sasa hivi Yanga kwenye hii michuano, kwani hatujaona hapa? Kwani Kisina sikacheza hii finali? Si wamechukua ukombe kule kwao kwenye hii michuano?
Shirikisho.
Kombe la shirikisho si wamechukua? Sasa kwa nini asicheze kama vile kipindi yupo nyumbani kwao? Kwa nini asipambanie logo? Sawa. Kwa hiyo sisi tunataka kufanya zaidi ya wao kutokana na wachezaji tuliokuwa nao. Kuna mchezaji analipwa milioni 20 pale kwa mwezi.
Aja.
Sio masiala. Tofauti na hao wenzetu ombaomba.
Wanaomba tena.
Mshahara 500,000 700,000 tofauti. Yaani mbingu na ardhi ni vitu tofauti. Sawa? Kwa hiyo kama mchezaji analipwa hela nyingi, itakiwa aonyeshe thamani ya hela anayolipwa. Sisi sasa hivi ndio kikosi bora Tanzania hii. Tuna kikosi gari Tanzania hii. Unaona? Yale matokeo hayajafanana kabisa na thamani ya kikosi chetu. Ukweli ndio huo.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo Simba wamecheza mchezo wao wa jana, si kama nyinyi mnaamini tu kwamba jamaa tayari shughuli washaimaliza?
Lazima tuamini hivyo kutokana na matokeo wanayopata wakiwa uwanja wa Mkapa. Yaani lazima tuamini hivyo. Hizo vitu vinavyoendelea mtandaoni kwamba Sidi Agosti kashafungwa goli 6 na Namungo sijui nini nini. Mimi mashabiki wa Yanga naomba tu waachane nazo, na hizo mambo waachane nazo.
Hazisaidii.
Wasilinganishe kabisa na hivyo vitu. Hivyo vitu havisaidii. Sisi sasa hivi tu focus kwenye timu yetu. Usiangalie nani kafungwa na nani. Sijui Agosti sijui hatutaki hivyo sisi.
Kwa zile 6-2 ambazo Namungo aliifunga Di Agosto wala haileti usawa kusema eti Di Agosto ni wa kawaida.
Haileti usawa. Yaani haileti usawa kusema kwamba Di Agosti wa kawaida, haileti usawa kutokana wao wenyewe. Au sasa hivi hawafikiri kwamba Di Agosti wabovu. Wao wanachokiwaza nini, hatua gani ya makundi. Sawa? Na wao wanaingia hatua makundi kwa kishindo, wanatuzomea sisi. Ni mwezi. Si unaona? Tumeacha nyumba mpaka sasa hivi maneno yanatembea kwa Mediani na kuambia tufanye exchange. Yaani wale Di Agosti yaani sisi tuwasubiri wale Di Agosti hapa.
Sudan
Alafu wao wakamalizane na Wasudani.
na kuna uwezekano msifuzu. Yaani Di Agosto amefungwa 3-1 mkapewa na yale magoli afu msifuzu.
Inauma sana, inauma sana haya matokeo haya, inauma sana yani. Yaani mimi hata usingizi sijapata ile siku. Yaani achana na hayo mambo mtandaoni, lakini usingizi kama ule usingizi mimi sijapata na imeniuma sana.
Bana, pole sana mwanangu, nakutakia kila la heri. Naamini kama ambavyo umesema imani yako ni kwenda kufanya ama kupindua meza. Tunaamini imani waga inazaa imani. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri.
Maombi ya wengi ni dua hiyo. Ni sala tosha sana. Sasa hivi Tanzania mzima tunaomba hivyo. Mpaka wenzetu najua kuna wale wenye moyo safi watuombea hivyo.
Nawaombea.
Tufanye vizuri.
Bana, mimi nikushukuru sana. Bani ALLY YANGA huyo shabiki maarufu wa Young Africans. Hapana shaka unamfahamu kwa kumtazama kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini unamfahamu pia kwa kumtazama kupitia Ayoma Media kwa sababu tumekuwa tukizungumza naye mara nyingi. Lakini kubwa zaidi ameelezea namna ambavyo hali ilivyo kwenye kikosi chao cha Dar es Salaam Young Africans, matokeo ambayo wanayapata na kile ambacho wanatamani kukipata kwenye michuano ya kimataifa haviendani. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa.